Yes, bado tuko hapa makao makuu ya Young Africans, lakini tunachota maarifa kutoka kwa mzee wangu hapa wa Young Africa. Mimi nataka nijue hii scenario, haya mazingira ya mechi na namna ambavyo Young Africa mmeshinda na msimu mzima unakukumbusha enzi zipi?
Tena sio kidogo, unanikumbusha sana zamani, enzi za Mangala Tabu Mangala. Ilikuwa tunaweka ahadi, tunakutana wakati ule mimi bado ningali kijana, tunapanga mikakati, tunafanya utaratibu, tunafanya mipango, tunakwenda kumuua Simba na anakufa kweli. Tulikwenda Nyamagana kwa mara ya mwisho, tulikwenda tukasema kombe tunarudi nalo. Dakika moja tu Abdallah Kibaden anatufunga goli moja. Watu wote walikata tamaa, lakini tulisema kutangulia sio kufika. Anakwenda na mbio za baskeli ya mbao, tutamkuta njiani, nyie tulieni. Sijamaliza ulimi, Gibson Sembuli anaweka kitu kupata pasi kwa Sunday Manara.
Akaweka kompyuta
Kompyuta. Tunamaliza kusema, tunasema ngojeni mpira dakika 90 zimekwisha, zikaongezwa 30, 15 za kwanza Sunday Manara kompyuta anawaweka la pili, mpira mpaka unapigwa filimbi ya mwisho 2-1, kombe tunachukua kutoka Nyamagana tukaja hapa.
kaweka chuma
Tulipofika hapa tulikaa mwezi mmoja, tukenda zetu Zanzibar kwenda kucheza, ilikuwa ndo Kagame sijui wakati ule ilikuwa kikombe gani cha shirikisho. Haya, tukenda tukawachapa, tukachukua ndoo tukarudi nayo. Nenda kule store kahesabu makombe yote ya Yanga, ukipata nusu ya makombe ya Msimbazi ikawa nusu ya makombe yaliyopo ndani, njoo hapa nitakupa shilingi 200,000.
200,000. Naenda kuhesabu, yani kutoka hapa naenda kuhesabu.
Ukimaliza nenda kule Msimbazi kahesabu, wakipata makombe nusu ya makombe yaliyomo humu ndani, njoo chukue 200,000 kwangu.
Wacha we. Hebu hivi ni mchezaji gani toka miaka hiyo Young Africans bwana akaitesa sana Simba kipindi hicho?
Sunday Manara kawaumiza sana Simba.
Kwa mzee Manara yeye yani alikuwa yani akiamka tu yeye anawaza Simba.
Alikuwa anawaza Simba na alikuwa anawaweza na alikuwa anawapiga vile vile. Na ndo maana akaitwa Zigizaga yule kompyuta.
Pewter.
Yule mtoto wa Kizaramo, yule mtoto wa Kibagamoyo. Hana tabu yule. Ndo maana unamuona yule mtoto Manara unamuona yule anafata nyama. Sasa baba yake alikuwa mchezaji, Manara msemaji. Balaa liko hapo sasa.
Hatari. Alafu alikuwa na ndugu yake alikuwa anaitwa nani yule Kitwana?
Kitwana yule ni kaka yao. Yule ndo mkubwa wenyewe.
Alafu wote wananchi.
Wote wananchi. Huyo Kitwana ndo aligazia namba 1, mwisho kamalizia na namba 9. Balaa.
Hatari, yani alitoka golini baadaye akabadilisha akaenda kucheza namba 9.
Anakuja. Basi alikuwa anavuna mpira kwa kichwa, anauchukua hapa anapeleka hapa. Alafu anarudi katikati. Kesha maliza.
Shughuli amemaliza Kitwana huyo.
Huyo Kitwana.
Hajamaliza Kitwana akaja Sunday.
Huyo akaja Sande. Alipomaliza Sande ndo akaja huyu wa mwisho tena Kasim Manara. Akacheza cheza na yeye akaenda mpaka Pani Afrika, na yeye akakuza kuza mpira kule, lakini kwa muda mfupi sana.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Nilikuwa na mzee wa Young Africans amenipa madini mengi kweli kweli kuhusiana na namna ambavyo Young Africa walikuwa na tabia ya kuwafunga funga miaka hiyo.
Ndo
Huyu ndo mzee Kipepeo. Ukisikia mzee Kipepeo wa Young Africans ndo huyu mzee.
ndio huyo. Naam.